Kidogo ndo changu nalidhika, eh. Mwanamke stara niliyekamilika, eh. Wala sijafundwa macho kupepesa mie.
Ulimwengu wa muziki umekuwa moja ya viwanda vikubwa ambavyo vinaingiza pesa kwa wingi kwa baadhi ya watu waliogundua na wanavuna kweli kweli. Nyumbani Tanzania napo kumekucha, watu wameanza kuwekeza zaidi kwa kuamini ipo siku moja safari yao na ndoto zao zitatimia. Kosa kubwa wanalofanya ni kushindwa kuendana na teknolojia ya kisasa ambayo inasaidia kuwatangaza zaidi na kufanya kazi zao zionekane kiweledi zaidi. Muziki una pesa nyingi, lakini mwanzo ni vigumu kuzipata kama usipopambana na teknolojia.
Ndoto ni kuamka, mbio kuzikimbilia. Mziki una hela mwanzo unapoingia, hela nyingi ziko mwishoni utozifikia.
Asia Mujuni, mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, bado ni mwanamuziki mdogo akiwa tayari ametamba na nyimbo kama Mtoto wa Mjini. Leo anaweza akawa ameona mbali kwa kugundua wasanii wakubwa kama Rihanna, Beyonce, Trey Songz, Chris Brown, JB, Justin Bieber na hata Africa P Square. Pamoja na umaarufu wao bado wamejitengenezea personal application katika mitandao mbalimbali kuweza kuongeza wigo wa mashabiki. Pia hii inawasaidia kuwafanya wateja wao waweze kupata huduma zao kirahisi zaidi. Kwa nini Asia ametengeneza application hii ambayo inakusaidia kumjua Asia ana nyimbo ngapi na kazi zake kwa ujumla?
Kwanza ni utofauti, alafu sikuwahi kuona kwa mtu yoyote wa Tanzania na kitu kama hicho. Nikaona wai, kwa nini mimi nisifanye? Japo ni mdogo ila najijengea misingi mizuri ya baadaye. Naona ukitaka kumtafuta mwenzetu kiurahisi zaidi, unaingia kwenye application yake. Nikamtafuta mtu anaweza kufanya hicho kitu, nikaongea naye na management yangu pia, tukakubaliana. That's why nikafanya hicho kitu.
Kama bado hujaifahamu, unaweza ukaiona application ya Asia ili kuweza kufahamu kiundani na kujua shughuli zake za kiujumla. Application yake ipoje ili wadau wajue nini kimemsukuma Asia kuwa na application hii.
Hii sana ina base kwenye wale wenye simu za Android. Unaingia kwenye Play Store, unaandika Asia Mjuni bila i mwishoni. Then una search, unapata application yangu. Ni rahisi tu hivyo, utapata kila kitu kinachomhusu Asia pale, kuanzia maisha yake, elimu yake, anafanya nini, kesho atafanya nini, hivyo.
Asia Mujuni pamoja na kuwa na mawazo bora ya kuandaa application ambayo wasanii wengi wanapaswa kuiga ili kufanya kazi kiweledi zaidi, amejiandaaje kuweza kuhakikisha inakuwa inafanya kazi kwa muda wote? Maana wasanii wengi wameanzisha vitu vingi lakini wameshindwa kuviendeleza.
Naweza nikasema kwanza imepokelewa vizuri application yangu, na kwa sababu ni kitu kigeni pia, na nimewa inspire watu wengi wasanii, hata wakubwa pia wamenisupport, nao wamenisupport kuitangaza application yangu, na bado pia ninaitangaza Watanzania. Kwa hiyo tu naomba wanisupport na wao.
Hii application yako unafikiria itakusaidia vipi wewe katika muziki wako kuweza kufika mbali na kuwa msanii wa kimataifa au msanii ambaye ana mafanikio hata barani Afrika au Afrika Mashariki?
Cha kwanza ninachoweza kusema, ukiwa msanii unataka kufanya kazi na msanii wa nje, anataka kwanza aone profile yako. Kwa hiyo hiyo ni rahisi kwangu mimi, naweza nikasema inanisaidia pia, labda na kwa kazi ninazotaka kufanya hapo baadaye imenisaidia pia urahisi. Mtu kaingia, anaingia mle, ukimwambia application anaingia tu, akiandika Asia anaona kazi, anaona kila kitu, anajua kabisa huyu msanii kajipanga, hajakurupuka. Yani inaweka, niseme nini, sijui ni heshima fulani, nimeshindwa kuipatia jina vizuri, lakini inanisaidia hivyo kupata yani kazi pia nyingi kiurahisi na watu kujua mambo yangu kiurahisi pia.
Application kuhudumia ni kama blog, na wasanii wengi wamekuwa wakianzisha blog lakini baadaye hazifanyi kazi. Wewe umejiandaa kumtafuta mtu ambaye atakuwa anaiendesha ili kuwapa uhakika watu kila kitu chako kipya kikifika kuweza kuwekwa pale na watu waweze kuendana kisasa na habari kuhusu Asia?
Yupo aloitengeneza ndo anashughulikia hilo swala, wana upload karibia kila siku.
Kila jambo na faida yake. Ameweza kugundua dhahabu mojawapo ya kumjenga kama msanii kwa upande wa kujitangaza zaidi. Anadhani kuna manufaa gani?
Kwanza ni utofauti, alafu sikuwahi kuona kwa mtu yoyote wa Tanzania na kitu kama hicho. Nikaona wai, kwa nini mimi nisifanye? Japo ni mdogo, ila najijengea misingi mizuri ya baadaye.
Muziki ni furaha, muziki ni hisia, muziki ni watu wote. Muziki asili yake haijulikani. Kila mmoja wetu anaweza kuwa mwanamuziki, lakini si kila mmoja wetu anaweza kuwa mwanamuziki mwenye mafanikio. Hili ndio linachangia kuwafanya wanamuziki wengi wa Tanzania kushindwa kufika mbali kwa kudumaa kwa mawazo. Wapo baadhi ya wasanii akiwemo Gosby wanajitahidi kupambana na teknolojia kwa kuingia kona mbalimbali za mitandao kuuza kazi zao. Ni wakati mwafaka kuanza kupambana katika soko la kimataifa kwa kuingia kwa miguu miwili katika kila upenyo. Tusiishie katika mitandao tu ya kijamii. Mimi ninaitwa Hosea Mchopa, the International Striker of Tanzania Republican Animal Striker. Nakamilisha uchambuzi Mlimani TV, elimu kwanza.
Tabia zimefanana, kama kutulia nimetulia naye, huyu wangu kaniweza, ananijulia ananijulia hali, tabia zimefanana.